Wewe uliona wapi tembo mwembamba? Eh? Tembo mwembamba ulimuona wapi?
Sasa leo ndo utajua kwamba wembamba wa leli treni inapita. Tunazama ndani.
Hebu kwanza naomba mnisikilize.
Wewe vipi?
Kwa hiyo unene gani? Hapa ndani hampiti. Na sio kupita tu, hata kuingia hamtoingia. Sasa kama nyinyi mnajiamini, wanawake kweli, piteni ndani.
Si unajitia mbabe kunizuia eh? Unanizuia eh? Sasa dawa yako iko hapa kiganjani. Toa giza hapo mlangoni, si tuingie.
Aha, unajifanya mjanja, dawa yako inachemka.
Mshumaa unamulika, toi mwanga
Aha. Waone kwanza wamechunda, eti niingie ndani. Ndani ipi? Mngeingia alafu niwaonyeshe mtoto wa mjini niko vipi. Shenzi zenu.
Dunia, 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 dunia.
Mume wangu, pole na safari.
Asante. Poa.
Za huko utokapo.
Salama tu.
Mume wangu, lakini mimi kuna kitu nataka nikuulize kama utojali.
Uliza.
Mume wangu, mbona alivyokuja kimbunga we umetokea ukaninyamazisha mdomo kwamba nisiongee chochote? Kuna kitu gani katikati yako wewe na kimbunga?
Wewe una haki ya kuniuliza, lakini kwa swala la kimbunga, ujio wake wa hapa, wala usiwe na wasiwasi. Masuala ya Ngoso mwachie Ngoso mwenyewe. Haya ni mambo ya kifamili, familia yangu mimi na wapwa zangu mimi. Kwa hiyo usihofu kwamba ujio wake una mashaka ndani ya hilo.
Nani aliyeingia chumbani kwangu leo kati ya wewe na wewe?
Hivi unamwelewa huyo?
Sikilizeni, nimeweka hati yangu siioni sasa hivi. Nani amechukua?
Hati?
Wewe msinivuruge.
We kaka, wewe si ndo kaka mkubwa katika hii nyumba? Ndio umekabidhiwa hivyo vitu vyote. Kwa nini leo unatuuliza sisi? Umeweka wapi? Jiulize mwenyewe.
Alafu wewe mbele. Oh, sikilizeni, nataka hati yangu.
Hatujui ilipo.
Wow. Mambo dadi.
Poa. Vipi, mbona umechelewa?
Nisamehe tu. Kuna kazi nilikuwa nafanya mara moja.
Ila kuna kitu mimi nataka nikwambie.
Niambie, ni kitu gani hicho ambacho nataka kuniambia?
Mimi ndio mzee wao niliobaki. Na kama yeye kaja hapa akafanya mambo chungu mzima, akazungumza alivyozungumza, hiyo sikutia hofu. Mimi nitabakia kwa mjomba wake tu. Sio, umeelewa mke wangu vizuri hapo? Kwa hiyo sikupe hofu kwamba kaja hivi na hivi. Hiyo ondoa hofu kabisa. Haya ni mambo ya kifamilia. Sawa mke wangu?
Hata sio sawa, na mimi bado sijakuelewa. Kwa hiyo mimi sio mwanafamilia.
Hapana. Wewe ndio ndani ya familia hii kwa sababu wewe ni mke wangu. Wewe ni ubavu wangu. Eh? Sasa kama ni ubavu wangu na ndani ya familia humo.
Pale nyumbani pale sasa hivi panawaka moto.
Kunawaka moto kivipi? Sijaelewa.
Tena panafukuta moto haswa.
Sijakuelewa bado. Una maana gani kusema hivyo kunawaka moto?
Namaanisha wale ndugu zangu wale. Wamechukua ile hati.
Wamechukua hati ya nyumba?
Eh.
Kimbunga. Hiyo hati uliweka wapi mpaka wameibeba?
Ile hati mimi niliweka sehemu ambayo mtu yoyote hawezi kuiona. Ila kama unavyojua ni ndugu, mchawi ni ndugu. Uwe mambo yako yaende vizuri kwa sababu ya ndugu. Kila kitu unachokifanya kwa sababu ya ndugu. Na leo ndo amedhihirisha kabisa kwamba ndugu sio watu wazuri. Wameingia ndani, wamechukua hati, kila nimuuliza pale anasema hakuna, sijui, sijui, sijui. Yaani hapo unavyoniona hapa sielewi.
Kuna ndugu zako wana shida gani? Hmm? Mbona wana matatizo hawa mabinti? Sasa wamechukua hiyo hati wanataka kupeleka wapi?
Mimi nachojiuliza, mimi nitakuwa mgeni wa nani? Unafikiri kama wamechukua ile hati Si mwisho wa siku nyumba inauzwa. Haya, mimi nitaishi wapi? Eh? Mapenzi yetu mimi na wewe yatakuwaje?
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi mke wangu kwa hilo. Ondoa hofu kabisa.
Lazima hapa kutakuwa kuna shida. Ila wewe hutaki kunieleza ukweli. Unavyoniambia kwamba niache hayo mambo ya kifamilia, kwa hiyo mimi si familia yenu.
Hapa sina maana hii. Nadhani tu hujanielewa vizuri. Nimekuambia haya mambo ya kifamilia. Ndio maana nikasema tangu mwanzo, mambo ya Ngoso mwachie Ngoso mwenyewe. Kwa hiyo mke wangu, ondoa shaka, hakuna jambo zito wala yani hakuna jambo zito katika wewe uliyoona kwa leo. Hakikisha mimi ndio mimi mumeo. Na siwezi kuwa na jambo wewe nikakuficha. Wewe ndio babu wangu mimi. Eh? Sasa sikia.
Yangekuja kuwa hivi.
Hapa kuna fukufuku mfuko wa ardhi. Utalijua tu jambo linapoendelea.
Nyumba haiwezi kuuzwa. Wewe ndio mhusika mkuu. Wewe ndio kichwa kwenye ile familia. Wewe ndio kiongozi. Yaani hata kama umechukua hiyo hati, sijui kama watafanikiwa mpango wao. Umenielewa? Kwa hiyo ondoa wasiwasi. Mimi na imani hiyo hati hiyo ambayo wameichukua kwa ajili ya kukomoa, unaweza ukaipata.
Sasa tukaipata?
Ndio.
Unamaanisha nini?
Ila nisiwekee 100%. Hapo kuna mambo mawili, ukaipata hati au ukaikosa. Umenielewa?
Sasa mbona unaniweka njia panda kwa maneno yako?
Ndio maana nikakwambia tunaweza tukaipata au tukaikosa. Ila pamoja na hayo, Kimbunga, sikiza nikwambie. Yaani sikufanya mpaka wewe ukawa na stress kiasi hicho. Sijui nyumba, sijui kitu gani, sijui hivyo vyote vinatafutwa. Wewe ni mwanaume, una nguvu zako, Mungu amekupa viungo vyote vimetimia. Una mikono, una miguu, yani una kila kitu. Utatafuta tu tutapata vingine endapo watafanya wanavyotaka wao. Kwa ondoa shaka, mimi sipendi uwe na stress kama hivi.
Lazima mtu uwe na stress, unajua?
Ni sawa, watu wanapoteza vitu vya thamani, majumba, magari, manini na manini. Sambusa ile nyumba tu. Afu ni ndugu zako. Maana ingekuwa mtu baki kweli, si ndugu zako. Sasa hilo dimba ambalo unasema limekutawala, usilipe nafasi kabisa. Yaani fanya kila kitu kimepita na kila kitu kitakaa sawa. Umenielewa?
Sawa.
Kuna matatizo kibao sasa hivi yanasababisha kutokana na mapresha. Mafilingi kama hivyo, watu wanadondoka pupu, watu wanakufa. Wewe unataka ufe mimi niache? Basi mimi sitaki bana uwe hivyo bana. Fai bana. Mtalia.
Kwa hiyo ndio umeamua uvae kihindi.
Siombe ukutane na vurugu mechi za kwenye familia zinachosha mwili na roho.
Mbona uko peke yako?
Dada ametoka akaenda kwenye mizunguko yake. Nikaamua bora nije mwenyewe nikusikilize.
Basi haina shida. Lakini mazumuni makubwa ya kuwaita hapa mkitakuwa mje wote wawili. Lakini madam yeye kama hayupo, wewe upo wewe peke yako, basi haya nitakayokueleza mimi kwa sasa hivi, ukifika ukamueleze hayo.
Sawa mimi.
Kwamba nilikwenda kwa mjomba, kaniambia maneno kadha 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 kadha.
Sawa.
Mjomba, mimi nilichokufanya niwaite hapa. Japo kana mlikuja peke yako. Hususani utaratibu ule wa kuuza nyumba.
Ndio.
Ule utaratibu wa kuuza nyumba. Mimi nimekaa nimesikuti, nikaona hapana. Hapa kuna hatari ya kung'oka roho mtu kama muogo. Kimbunga namjua. Kimbunga kwangu mimi si mtoto mzuri kwangu. Japokuwa mimi ni mjomba mtu, lakini namchunguza kwa makini. Yule mimi anitakii mema. Anaweza akanitoa roho muda wowote. Nikaona bora niwaite. Niwaambie kuanzia leo mjomba, mimi shughuli ile ya kuuza nyumba najivua.
Sasa mjomba, sisi ndo tunakutegemea. Katika prosesi zote sisi ndio tegemezi tuko kwako. Sasa tuambia una utaki, yani mbona unachanganya mjomba?
Nitatoka roho mimi kama muogo kwa sababu ya nyumba sawa? Haiwezekani mimi ning'oke roho kwa sababu ya nyumba. Na nyumba yenyewe sio ya kwangu, nyumba yenu nyie. Mimi naonekana kimbelembele.
Sasa nisikilize mjomba wangu. Wewe hata usisitishe huo mpango.
Wewe sema.
Kwa sababu hati mpaka sasa hivi mimi ndo namiliki.
Unasema?
Ipo mikononi mwangu.
Ha?
Ninayo mimi mikononi mwangu.
Hati miliki unayo wewe?
Eh, yaani mimi ndo namiliki hiyo hati, ninayo mimi. Kwa hiyo naomba mjomba, ulipoishia uendelee hapo hapo.
Hati unayo wewe, anayo Kimbunga.
Ninayo mimi, ninavyozungumza hapa, ninayo mimi.
Mjomba, mjomba, mambo mengine bwana, unanichanganya wewe.
Sasa mimi nakushangaa masuala ya hela kama unataka usitishe mjomba.
Sasa mjomba, sikiliza. Haya tufanye yameisha. Kama hati unayo, eh? Tunaanza alifu na kidole.
Ndio. Anza moja kabisa?
Ndio. Kama hati unayo, tunaanza alifu na kidole. Namtafuta mimi dalali.
Ndio.
Tuanze mchakato huu wa kuuza hiyo nyumba.
Sasa je?
Lakini sasa nachokuomba, muda inauzwa hiyo nyumba, dalali akipatikana yule asijue kaka yako.
Hawezi kujua.
Akijua kaka yako, mjomba na baraka Kimbunga. Namuogopa. Sasa yule asijue. Akijua mambo yameharibika.
Mjomba hawezi kujua na kuhakikishia kwa hilo.
Hawezi kujua.
Hawezi kujua.
Sasa nataka kuambia. Mimi natafuta dalali. Nikishampata nitazungumza naye. Lakini sasa wewe nakuomba wewe. Maana si mwenzio hayupo. Wewe ndio na wewe na yeye sawa tu. Ukae kwa tahadhari. Muda tunafanya biashara hiyo, Kimbunga asijue.
Hilo swala haina shida mjomba.
Eh?
Kuna tatizo lolote?
Sasa mjomba wewe,
Hilo limeshaisha. Mimi nakuachia wewe, mambo yote nakuachia wewe.
Mjomba, fedha hiyo. Hiyo fedha.
Basi mimi naondoka mjomba.
Haya haya.
Wewe uwe na amani kabisa.
Amani nini hapa? Leo mna raha.
Kwa heri.
Haya mjomba. Haya, karibu tena. Haya haya haya. Unajua kucheza bwana. Kama ni kipenzi. Baki mishale mwenyewe unaikwepa tu. Wa wa wa. Mjomba wewe, nakukubali mjomba wangu. Mambo si ndo hayo bwana. Shughuli imeisha hiyo.
Mshumaa unawaka na teketea.
Ode. Wenyewe.
Karibu.
Asante. Asalamu alaykum.
Sawa.
Habari za hapa? Ndugu yangu mimi nimekuja hapa.
Ndio. Nakusikiliza.
Nimekuja hapa kwa sababu maalum. Isiyo kama cha mwazima jogoo. Unakaa baadaye nataka jogoo, mwingine akachukua. Huu mguu unaouona.
Twende katika pointi.
Ndio maana yake nakwambia. Kazi ile ya mwanzo.
Nini?
Kazi ile ya mwanzo ya kuuza nyumba ile.
Mzee, nimetoka siku ile kuambia kiukweli. Mimi kazi zako nilikuwa shazikataa. Sijui umenielewa?
Hapana, usifanye hivyo kwa sababu yale yaliyopita tuyaache. Sasa tugange yajayo. Huu ni mpango wa fedha, hauna ubabaisha hata kidogo.
Unajua nini? Wewe kazi zako yani umekaa kimjini mjini mjini. Yaani haupo, yani kazi zako hazina usahihi kabisa. Na ndio maana nitoka siku ile ni nikasema kazi zako mimi na wewe basi. Je, twende katika pointi. Je, umekuja na pointi gani hadi hivi sasa?
Hiyo isikutishe. Mimi kama nilikuja hivyo, basi tusameheane. Mimi binadamu bwana. Lakini kwa hapa nilipofika sasa hivi mambo yameiva.
Ah, yameiva iva vipi?
Kwa hiyo nyumba sasa ambayo inataka kuuzwa. Mimi ndio kila kitu. Kila kitu ndio mimi. Yaani nimekuja hapa lengo langu kubwa utafute tajiri tukachote zile hela. Zile ni nini tukachote zile hela.
Sasa sikia, sasa hivi usinizingue.
Siwezi kukuzingua.
Sio nampigia simu tena kwa mara ya pili yule bosi, alafu unakuja kuniletea ngoro anja kama ulivyoniletea mara ya kwanza.
Kila kitu mimi. Mambo yote yamekwisha. Nasimama mwenyewe steering.
Sasa sikia, sasa hivi usinizingue.
Sio kwa kubabaisha. Haya ninakuzungumza kunakuambia ndio yenyewe uhakika kabisa. Na inatoka ndani ya moyo. Siwezi kuongea urongo mimi.
Kwa nataka kuniambia sasa hivi mshakubaliana.
Mambo safi. Mimi ndio kila kitu.
Watu wote.
Wote mimi ndio steering wa picha hiyo mimi.
Hapo sasa nishakuelewa. Hapo sasa Unajua ulinichanganya siku ile.
Ndio mimi picha. Ah, we.
Unajua mimi nishapanga mipango nishanyooka.
Yale mambo tena na utu uzima huu baba.
Yaani ulinichanganya. Yaani wewe ulinivuruga. Yaani ulinivuruga vibaya.
Basi tuyaache hayo.
Hapo sasa tunafika mimi nakutaka.
Na tumeshafika, mambo yamenoga. Mimi ndio kila kitu. Sasa mimi sina muda mrefu.
Tafuta tajiri wa uhakika.
Tajiri yule yule, kwa sababu mimi nilikuwa sijampa mregesho wote kama umegaili. Kwa hiyo nilikuwa nangoja hata simu kwingine. Mimi nifanyeje? Nitafute nyumba nyingine yule bwana aje afanyeje, aje anunue.
Basi kamalize.
Lakini madhali wewe umejiwahi, ndugu yangu umejiwahi.
Kamalize.
Punga hapo pale pale.
Basi kamalize. Mambo mazuri. Mambo. Ah, utapenda wewe.
Basi kwa haina shida mzee wangu.
Ukitembea ufanye hivi.
Sasa unajua sio vijana wanapenda kupendeza. Kwa hiyo mzee yule mama yule, unajua anapenda mambo mazuri.
Kuuliza.
Na suti hii suti utabadilisha hii suti.
Haya bwana yaiti hayo.
Au sio?
Haya.
Haya poa bwana.
Haya asante.
Mzee itakonichanganya kishenzi, bora ile dili virudi.
Sikuwaza kama yangekuja kuwa.
Karibu.
Asante.
Karibuni.
Asante.
Karibuni sana.
Asante.
Safi, sijui.
Salama.
Wazima wote?
Wazima pia.
Za kupendeza.
Asante.
Ah, karibuni.
Nimekuja kuulizia chumba.
Ah, mnahitaji chumba. Chumba kinapatikana. Sijajua nyinyi mnataka chumba design gani?
Sisi kwa tuna shida na chumba na sebule.
Chumba na sebule vinapatikana nyinyi tu.
Sawa, tunaweza kwenda kukiona.
Ah, basi twendeni. Ah, ngoja nafunga mlango wangu.
Sawa.
Ndugu waniangalia, wananichekea. Eka eka, majanga kila kukicha, mshumaa unamulika, hutoi mwanga tena, ni giza tu, jamii inaangamia. Oh, dunia, dunia.
Kimbunga!
Siombi ukutane na vurugu mechi za kwenye familia, zinachosha mwili na roho, zinaumiza moyo. Oh. Sipo stajabu ya dunia, tayaona ya dunia, yana maumivu, yana maumivu. Oh. Yale usiyoyategemea ndo yanakuwa pata maisha, yanakuzunguka mchana na usiku, utapata furaha yako wewe. Mshumaa.